Naam. E bwana, leo tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma, ana mambo mengi sana ambayo anataka kuyazungumza kuhusiana na suala la Harmonize, maana sasa hivi linasemekana kwamba mashabiki wa Harmonize kutoka nchi za nje, kutoka Ujerumani, Switzerland, Marekani, Canada na sehemu nyingine kibao, wanaulizia kwamba bwana, kitu ambacho walikuwa wanakitaka wakione kutoka kwa Harmonize bwana kwa mwaka huu hapa 2024 ni kolabo. Unaelewa? Yaani moja kati ya vitu ambavyo mashabiki uwaga wanajivunia sana pale ambapo wanaona wasanii wao au msanii ambaye wanamsupport anapofanya international collaboration, yani anapofanya collab na mtu kutoka nje ya nchi, uwaga wanajisiaga vizuri sana. Sasa hicho ndo kitu ambacho mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakirequest, hicho ndo kitu ambacho mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakitamani kukiona kutoka kwa msanii wao Harmonize Konde Boy. Wanataka waone kolabo. Hicho ndo kitu ambacho wanasubiri. Sasa Ostaz Juma bwana, watu wengi sana wako in touch na Ostaz Juma, wanazungumza naye, wanawasiliana naye. Kwa hiyo wamemcheki kwa ajili ya kumwambia kuhusiana na hiyo issue, wamemlalamikia kwamba bwana, kama una nafasi ya kuzungumza na Harmonize basi mwambie kwamba huku sisi tunataka kolabo, kwa sababu tukiangalia kwa mwaka huu hapa 2024 Harmonize hakuna jambo zito au hakuna kolabo nzito ya kimataifa ambayo ameifanya. Tofauti na upande wa pili Diamond Platnumz bwana amepiga kolabo ya kimataifa juzi tu hapa Komasava Remix na Jason Derulo kutoka Marekani, kitu ambacho kimefanya kwa mwaka huu hapa mpaka mashabiki wa WCB wanasema kabisa wazi kwamba hawamdai Diamond. Yani kwa mwaka huu mashabiki wa WCB wanasema kwamba Diamond hawadaiani naye, yani wameshamalizana kwa mwaka huu, wanasubiri mwaka 2025 inshallah panapo majaliwa. Lakini kwa mwaka huu Diamond amefanya kazi yake, ametoa burudani, mashabiki wa Wasafi wanatembea kifua mbele kutokana na collab ambazo amezifanya kwa mwaka huu internationally, na pia vile vile ametoa ngoma tokea mwezi wa 4 mpaka mwezi huu hapa wa 8, bado ngoma inafanya vizuri. Tunaizungumzia Komasava, bado inatikisa kimataifa. Kama the way 2023 ilivyoshikwa na Harmonize, basi mwaka huu 2024 Diamond amekamata hii, yani amekamata huu mwaka kiulaini kabisa kwa nyimbo moja tu ya Komasava. Sasa mashabiki wa Harmonize nao pia wanamlalamikia Ostaz Juma. Kwa hiyo Ostaz Juma tuko naye hapa, nataka umsikilize akiwa anaelezea kuhusiana na hiyo situation ambayo mashabiki huko wamekuwa wakilalamika, lakini pia ameexplain kwamba kitu gani ambacho kimetokea mpaka Harmonize kwa mwaka huu hatujaona akiwa amefanya collab ya kimataifa kama the way ambavyo baadhi ya watu walikuwa wana expect kuona ushindani mkubwa kutoka kwake. So hapa tuko naye hapa Ostaz Juma, nataka umsikilize then tunaendelea.
Juzi nilifanya mahojiano na SNS Simulizi na Sauti. Naona interview hii, mahojiano haya yamefika mbali sana, kwa sababu kuna rafiki zangu mbalimbali wanaoishi Amerika, wengine wanaishi Scotland, kina Mama Mia hao, wengine wanaishi Ujerumani, Paris. Wamenipigia simu watu wengi sana wakiniomba kwamba Ustazi, zungumza na Harmonize, tunahitaji makolabo. Sisi ndio mwanamuziki wetu tunayempenda, afanye kolabo za kiinternational, afanye nyimbo, afanye kolabo na wasanii mbalimbali, kina FALII Pupa, Ferre Gola, kina nani hao, kina Koffi Olomide, kina Davido. Kwa hiyo wao wanasema kwamba Ustazi, sisi tunaumia sana, tunaumia sana, Harmonize afanye mziki, Harmonize afanye mziki, sisi ndio naye, yani huku tunampenda yeye. Sasa kama mwaka huu hatujaona kitu alichokifanya, wanalalamika. Lakini mimi nishazungumza kwamba Harmonize target yake mwaka huu ilikuwa ni kumpa support mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini mwezi wa 9 collab zitadondoka za kufa mtu. Kwa hiyo salamu, habari hii Harmonize anayo, si kwamba hana, na ngoma zishatengenezwa, zipo, zisharekodiwa, zipo na wasanii mbalimbali, lakini ngoma zinaachiwa mwezi wa 9 huu unaokuja, mwezi wa 9. Kwa hiyo mashabiki mbalimbali wa Harmonize, msiwe na wasiwasi, mtasikia madude mwaka huu mwezi wa 9, mtashangaa. Juzi nilifanya
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma. Amewaahidi mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang kwamba kama walikuwa wanataka kolabo kutoka kwa msanii wao basi wajue kabisa kwamba mwezi wa 9 kolabo zitaanza kutoka back to back. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wasiwe na mashaka kuhusiana na hilo. Kwa hiyo wa relax. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ustaz Juma mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na swala hilo, lakini pia ameelezea kwamba sababu ambayo imefanya Harmonize hatujaona ametoa kolabo hivi karibuni ni kwamba alikuwepo yuko busy kidogo kwenye upande wa kumsupport Mama Kizimkazi, kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwamba Harmonize ametoa album, kitu ambacho hatujawahi kukiona before kwa msanii wa Bongo Flava akifanya jambo ambalo amelifanya Harmonize, na Harmonize amevunja rekodi kwa sababu kwenye uzinduzi wa album yake Mheshimiwa Rais alikuwepo, kitu ambacho hakijawahi kufanyika pia vile vile hapa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho tulishuhudia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ustaz Juma na Musoma amesema kwamba Harmonize bwana alikuwa ametarget zaidi, alikuwa amefocus kwa mwaka huu kwenye hiyo issue, then baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kwa watu wamekuwa na kiu kuona collaboration, international collaboration kutoka kwa Harmonize, basi wajue kabisa kwamba ngoma itakuja very soon. Lakini pia bila kusahau ni kwamba leo Harmonize aliahidi kwamba atatoa nyimbo, nadhani mida ya saa 6 hivi atatoa video mpya kabisa ambayo alisema kwamba ametumia almost milioni 150 kwa ajili ya kushuti. So it is what it is. So hicho ndo kitu ambacho Ustaz Juma amekizungumza kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kutokufanya international collaboration kwa mwaka huu kama the way ambavyo mashabiki walikuwa wanatarajia. Lakini pia vile vile amesindikiza ujumbe huo na caption hapa ambayo inasomeka kwamba pamoja na makolabo mengi ya kimataifa ambayo ameyafanya Harmonize, bado makolabo ni mengi sana hapa ndani tutayasikia na tunatamani kusikia akiwa na Christian Bella. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma. Yeye Ostaz Juma kwa yeye mwenyewe preference yake anatamani aone Harmonize akifanya collab na Christian Bella. Nadhani haijawahi kutokeaga hiyo, hakuna collab ya Harmonize na Christian Bella. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa amekubali, ameandika kwamba exactly bro, yani kweli, kweli kabisa kitu ambacho Ostaz Juma anakisema ni kweli kabisa, watu wanatamani kuona pia collab na Christian Bella kati ya Konde na Christian Bella. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Adam Ernest anasema kwamba Konde akiamua kufanya kolabo ya kimataifa atakuwa msanii pekee wa Afrika kwa sababu ni mwandishi mzuri sana na anaumiza pia. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana matumizi ya vyo ya, okay, isitosoma sio comment nzuri, haijakaa kimaadili. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu mzee muongo hapa anatudanganya. Kuna mtu amesema bwana, mwambie kwanza afanye kolabo na CRDB kwa kulipa lile deni. Watu bwana wanaleta utani kuhusiana na ile deni ambalo lilitangazwa kwamba Harmonize anadaiwa. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba sawa, unapoongea kama ni haya bwana. So kuna comment nyingine kiukweli siwezi kuzisoma kwa sababu watu kidogo wanachanganya na matusi humo ndani mazito. Kwa hiyo ukiwa kama mdau nataka nikupe nawe pia nafasi uweke maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.